Kwa sababu gani walio na mali nyingi, wale matajiri wakubwa, siku ya kiyama watakwenda kuwa ndio watu walio na thawabu kidogo sana, ikiwa mali ile nyingi waliopewa hawakuitoa katika hasanat? Miongoni mwa maelezo yaliyotolewa na wanazuoni ni kwa sababu mara nyingi katika maisha kama tunavyoshuhudia leo na tunavyoona, na ni mambo ambayo twayaishi nayo katika maisha yetu. Waangalie wale walio na mali nyingi na wale walioruzukiwa mali kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umri wao wanaishi vipi? Jawabu utaipata kwamba umri wao unamalizika watu hawa katika kufanya bidii kuiongeza ile mali. Tayari ni nyingi, tayari hisabu ni kubwa sana, lakini aliye na hesabu ile bado kila siku akiamka asubuhi anaangalia kuna dili gani ambayo nyingine inawezekana kufanyika, kuna tenda gani nyingine ambayo inamsubiri aingie aitekeleze tenda ile. Kwa hivyo kila siku yeye yuko katika tenda, yuko katika dili, katika tenda, katika dili, mpaka mwisho wa maisha yake anamalizika hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika mambo ya hasanat na mambo ya khairat ni mchache sana. Ana uhaba mkubwa sana katika mambo ya ibadat na mambo ya khairat, mambo ya akhira baid, kwa sababu hamu yake kubwa ni ile mali. Kwa sababu ile mali ikiwa nyingi, kuna kuja balaa nyingine kubwa sana, na balaa kubwa inayofuatiliwa na mali nyingi ni balaa ya ile mali nyingi utaihifadhi vipi? Kando na kufikiria utaiongeza vipi, ile iliyoko utaihifadhi vipi? Maana ni nyingi. Kwa hiyo hawa walio na mali nyingi msiwaone wanaishi na raha, wengi wao wanaishi katika stress kubwa, na stress yenyewe ni ile mali ataendelea vipi kuhifadhi. Akaunti ziko kadhaa, hisabu ziko kadhaa, mali inaingia kadhaa kila siku, kuna biashara fulani, biashara fulani, zingine ziko pale anaziona, zingine ziko nchi nyingine ambazo hazioni. Sasa atahakikisha vipi kwamba haibiwi? Na ile mali watu, hakuna watu wanaoipora ile mali. Hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo lailan wa naharan, usiku na mchana, yeye yupo katika rada, anachunga mali yake. Kando na kutafuta zile biashara za kuongeza, kando na kutafuta dili nyingine kuongeza, yupo katika ham na gham, kaifa yuhafidh ala hadha ad-dathar, ala hadha al-mal al-azim. Wakafa bidhalika nakba. Hiyo peke yake inatosha kuwa ni nakba, inatosha kuwa ni chanzo cha stress kubwa katika maisha ya Muislamu. Saa ngapi utakuwa na wakati wa kusoma Qur'an? Saa ngapi utakuwa na wakati wa kuswali nawafil? Saa ngapi utasimama usiku kuswali? Saa ngapi utakwenda kutekeleza mambo ya khairi na mambo ya ibadat na mambo ya taat? Saa ngapi utakaa itikaf katika misikiti? Saa ngapi utafanya hivi? Saa ngapi utafanya vile? Hata mengine ya wajibu mengi yatakupita, kando na nawafili nyingine nyingi za wajibu zitakupita. Kuna watu ambao wanashughulishwa na biashara, hata ule msikiti kuuona pia yenyewe ni kazi, kuingia katika nyumba za Allah Azza wa Jalla kuswali yenyewe ni kazi kubwa sana. Hiyo ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hikma kutuambia innal aktharina humul aqalluna yawm alqiyama, kwa sababu hazina yao na hisabu yao ya hasanat itakuwa iko chini sana. Wao walishughulika na account za dunia, walishughulika na hisabu za dunia na biashara za dunia, ndio zilikuwa mambo ambayo yakiwashughulisha katika maisha. Lakini atatoka katika maneno haya yule ambaye Allah Azza wa Jalla amemruzuku mali nyingi, lakini mali ile akawa anaitoa kwa wingi kadhalika, bila ya kipimo, bila ya kuangalia na bila ya kuogopa kwamba mali hii itakwenda kumalizika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajaliza kwa kusema wa qalilun ma hum, na hao ambao Allah Azza wa Jalla amewapa mali nyingi, Ambao siku ya kiyama hisabu yao ya hasanat na thawabu itakwenda kuwa ni kidogo, isipokuwa wale ambao wametoa katika dunia hii katika njia za kheri kwa wingi. Lakini hao wanaotoa katika njia za kheri kwa wingi, qalilun ma hum, hao ni kidogo sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatupa mizani, na mizani yenyewe ni kufahamu ya kwamba sio wote ambao Allah amewaruzuku mali siku ya kiyama watakwenda kuwa ni watu wa hasanati kidogo, ni watu walio na uhaba wa hasanati, hasanati zao zitakuwa ni kidogo sana. Sio wote. Wako ambao watakuwa na hasanati nyingi, lakini qalilun ma hum, au watakuwa ni wachache, kwa maana ya kwamba wengi wao watakuwa ni wale ambao wameghilibiwa na dunia, wamehadaiwa na maisha ya dunia na mali zao na biashara zao, dunia hii ikawapiga pingu, wasiweze kuelewa ya kwamba haya maisha ya dunia yalikuwa ni mapito. Wamal hayatu dunya illa mata'u alghurur.